Na mimi nimeona watu wengine hapa wanakuja kuchokoza gavana wa Embu. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kwa mtu alafu na mtusi. Unamtusi kama nani? Yeah. Hukumchagua, hautamchagua. Alafu nakuja hapa na kiherehere kutusi watu, kwenda huko. Na hii tabia lazima ikome. Hatutaki viongozi wa kujipiga kifua. Unajipiga kifua kama nani? Hata mimi kama kiongozi wenu, kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi kwako nyumbani kwa bibi yako na watoto. Yeah. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire. Huyo mtu mwambie ataona fire. Na sio kwa sababu ati yako na mrengo tofauti ya kisiasa, hiyo ni haki yake. Kwa sababu hapa niko na ndugu zangu. Niko na ndugu zangu hapa area hii. Hawako katika hii mrengo yangu ya leo, lakini nimewaheshimu kwa hiyo decision yao. Na mimi sitaki tuvurugane hapa nyumbani. Kwa sababu next week baada ya Thursday tutabaki kuwa jamii moja, watu moja. Ama namna gani? Kwa hivyo tusivurugane, na mimi sina shida na wale viongozi wengine, hata wale hawaungi mkono candidate wetu. Lakini tuwe na nidhamu, tuache matusi, tuache vita. Mimi niko na shida tu na mtu mmoja wa kimbelembele na kiherehere. Huyo peke yake. That is my problem. Na ametisha magavana, anatisha maseneta, anatisha wabunge, anatisha wananchi. Kwani yeye ni nani? Akwende. Kwende, tutamnyorosha mbaya sana. And for the avoidance of doubt, kwa sababu sijasema hii, let me say today. Hii tabia ya kujitangaza we mwenyewe, ati sijui mimi ndiye mkubwa ya hii mlima. Nani alikuchagua mkubwa wa mlima? Mimi nasaidia rais katika kuongoza Kenya na kuchangia katika maendeleo ya hii Kenya yote, kaunti zote 47. Lakini nikiwa hapa nyumbani, I am the senior most political leader in Mount Kenya region, for the avoidance of doubt. Yes. Yes. Mimi niko ndani, wewe uko nje. Alafu natuambia ati wewe, ati ndio wewe kusema hapa.
Wewe Rigathi Gachagua, wewe na wewe Kalonzo Musyoka na hiyo timu yako, ati mnafikiria Profesa Kithure Kindiki ati anaenda tamu moja. Tunaenda tamu nne. 2027 tunachagua William Ruto na Profesa Kithure Kindiki. Na tukimaliza 2032 sisi zote kama mlima tutaungana na Kenya yote kuhakikisha kwamba Profesa Kithure Kindiki amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na hatuchezi na mtu yoyote, hatucheki na mtu yoyote. Kama mnafikiria sisi hatuoni mbali, jameni, tunaona mbali kama ile mnyama inaitwa giraffe. Sisi 2032 tuko katika mbio ya kuingia Ikulu tukiwa na Profesa Kithure Kindiki akiwa rais wetu. Wale walikuwa kazi yao ni kusimama kutukanana, ni kusimama kudharau wa viongozi, ni kusema huyu ana hii, huyu sijui amefanya nini, huyu sijui ameingia wapi. Hiyo upuzi iliisha katika hii Kenya yetu. Kenya yetu inataka sera jameni, inataka unyinyi mseme mtafanyia wananchi wa Mbeere nini, na kutoka msunguke. Hakuna kitu yoyote ambao mnasema mtafanyia hawa watu wa Mbeere North, hawa watu wa Mlima Kenya, watu ya Kenya. Wakwende wasikwende? Waende wasiende jameni?
Waende.
Wakwende wasikwende?
Waende.
Kalishi ende nyumbani?
Home.
Kalishi ende nyumbani?
Home.
Kalishi wapi? Home. Kalishi wapi?
Home.
Kalishi?
Home.
Kebuti.
Home.
Kebuti.
Home.
JMB.
Home.
JMB.
Home.
Boy.
Home.
Boy.
Home.
Wa Munyoro.
Home.
Wa Munyoro.
Home.
Wakwenda kabisa. Mimi nimesikia kuna watu ati wameanza kununua IDs. Kuna watu sasa mmekuja hapa Mbeere North, mumepiga watu fimbo, mumechokora akina mama, mumewafukuza, mumewanyanyasa. Sasa ati mumeanza mpango ya kununua National Identification Card kwa mahali tuko stronghold. Mimi nataka niwaambie wewe Riggy G, wewe na huyo mtu yako wa wimbo, sisi tumekaa hii Mbeere miaka mingi, tumetafuta kura ya Mbeere miaka mingi. Hiyo mbinu mko nayo ni mbinu ambaye haitaenda mbele mahali popote. Na nataka kuambia wananchi wote wa Mbeere North, ukiona mtu ambaye anakuitisha ID akupatie pesa, huyo ni mkora. Tuelezee, tutume polisi wawekwe ndani na wafungwe. Mnanielewa jameni? Mkae na ID zenu kwa mfuko, msiitikie hiyo upuzi na marato kuwa mbembe, marato kuwa toto. Ate mugurerwa ID, mugurerwa ID nigetha mutigeke uria mwagĩrĩirwo gwĩka. Waambiwe Leonard wa Muthende tumeamua atakuwa mbungeni tarehe 27 Juma Alhamisi next week.
Alhamisi
Ni ukweli ama ni uongo?
kweli.
Tigamona ikura rumejia wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende.
Wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende.
Oyo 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 hivyo naima na muthaitha na nyondo.
Sasa mkinipatia huyo Leonard wa Muthende akuwe mbunge, tushikane na Ruku, Gavana Karinda, viongozi wetu wa Embu, hata Senator Mundigi tuona gako area. Sasa tuende kwa rais, tutafute pesa tuwekewe lami kutoka pale Siangera, kutoka Siangera pale primary school kwenda mpaka Elira, kuvuka mpaka Kase kule Mwingi North. Mbokwenda twekea barabara ni lami ya kuwatharia antu betu barabara imbare ino na baba imbare ya Gitui. So hapo Siangera kwenda Elira mpaka chini huko Kase huko Mwingi North. Mimi naenda kutafuta hiyo barabara ya kuunganisha Embu County na Kitui County. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Lakini kuna watu wanakuja hapa kutuambia ati one term, ati tuende nyumbani hiyo barabara ipotee. Mnataka hivyo? Mnataka hiyo maneno? Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Wacha nione wale wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga, waende wakiendanga. Bas, kwa hivyo tukisema two term, sio two term ya upuzi ya mdomo. Hata sijui ametoka wapi, amekuja tu juzi. Mimi nimekuwa kwa siasa over 20 years. Tangu wakati wa Kibaki tukamalizana na Uhuru. Siku ile Uhuru amepelekwa Hague wakiwa na Ruto, mimi nilikuwa nawatetea huko. Sikuona huyo mtu. Sikumuona. Hakuwa chochote. Saa hii amekuja na mashortcut. Sasa mtu ya shortcut anakuanga tu hivyo. Ndio unaona sasa anashindwa hii namna gani. So tuendelee pole pole, tusiweke vita, tusiweke fitina. Siasa ni kubembelezana, kuomba kura na kuuza sera. Tumesema sera yetu. Kwa hivyo kuna watu wanazunguka hapa wakiongea Kiswahili mingi na Kiingereza na wanatuambia ati ni watu wetu. Wengine hata wanadai ati walikuwa viongozi wetu. Walikuwa viongozi wetu siku gani? Wengine walifukuzwa, walipatiwa kazi kubwa, badala ya kuitunza wakaharibu, wakafukuzwa na Kenya. Kenya nzima ikamfukuza. Hata mbunge wa kwao wa kule ametoka, anaenda napiga kura, anasema huyo mtu apotee. Ama namna gani? Sio ni mtu bure. Ati mimi sasa hata nikipata nafasi hizo kabisa, ati sasa watu ya hapa Tharaka na Mbeere ndio wanapiga kura kunifukuza. Si mimi nitakuwa mtu bure kabisa kama nimeshindwa kabisa kusawishi hata watu ya nyumbani? Kana tabokuga. Kana tabokuga. Kwa hivyo hapa nimesikia kuna watu wamekuja hapa na kiherehere, wako na mambo mingi wanaongea. Sisi hatuwafukuzi, wakae hapa, watembee, waone hii dunia yetu, waseme ile wanasema, warudi kwao, waendelee na mambo yao. Kile hatuwezi fanya ni kubahatisha. Huyo rafiki yangu hakuleta hata classroom moja hajajenga hapa Mbeere North, na yeye alikuwa mdosi. Ni kweli si kweli? Mlimuona hapa Mbeere North? Alitusaidia barabara moja. Kuna project ya maji alileta hapa. Mimi miaka yangu 2.5 ikiisha, kabla ya uchaguzi, kabla tuombe ile kura ya kuturudisha muhula wa pili, Mimi nitakuja hapa nihesabu zile projects nimeleta hapa tukishirikiana na viongozi wenu. Ni fire si fire, ni noma si noma. Na ule mtu kimbelembele hata yeye akuje hapa aseme ile miaka yake mbili aliitumia vipi, ile influence alikuwa nayo kama the second most powerful political leader in the country, vile aliitumia kuleta maendeleo gani hapa Embu County na hapa Mbeere North. Niseme nisiseme? Mimi nimeona ule mtu ya mitego, ule mtu alipewa kiti ya kuongoza Kenya akisaidia rais, kiti kubwa, akaharibu, akaikojolea. Sasa anaongea akiwa msituni. Ati saa hii amekuja hapa kutusi watu ya Mbeere North. Ati amesema nyinyi ati mnahongwa na pesa ndio mpige kura. Nyinyi ni watu wa kuongwa? Ni matusi si matusi? Kuna mtu anaweza nunua nyinyi? Kuna mtu anaweza nunua watu ya Mbeere North? Kuna mtu anaweza nunua watu ya Mount Kenya? Kuna mtu anaweza kununua kura? Si kura ni haki ya mwananchi jameni? Si ni haki yako kuchagua ule unataka? Kama wewe ni mchoyo, wewe mtu ya shares, mtu ya mitego, wewe tulikupatia kiti ukaharibu. Sasa unaongea ukiwa nje na kutukana wananchi, unatukana viongozi. Kwanza heshimu viongozi na wananchi wa Mbeere North na wananchi na viongozi wa Mount Kenya na wananchi na viongozi wa Kenya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme.